Mheshimiwa Eric Shigongo akiwa nchini Marekani amepata nafasi ya kuonana na Aderholt ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Alabama. Na nukuu maneno ya Mheshimiwa Eric Shigongo: "Ziara yangu ya Marekani inaendelea, ambapo nimepata heshima ya kukutana na mwakilishi wa jimbo la Alabama, Mheshimiwa Robert Aderholt, mtu mnyenyekevu na mwenye maono makubwa, ofisini kwake Capitol Hill. Tulijadili fursa za ushirikiano kati ya Buchosa na Alabama kwa manufaa ya wananchi wa pande zote mbili, na ameahidi kufuatilia jambo hilo kwa karibu. Nilimweleza pia kuhusu uzuri wa Tanzania na juhudi kubwa za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza nchi, hususan ujenzi wa vituo vya afya, shule nyingi nchini, barabara za lami, upatikanaji wa maji na umeme hadi vijijini, madaraja, treni ya umeme na miradi mingine muhimu. Nilisisitiza pia mafanikio makubwa ya mradi wa M-Mama katika kupunguza vifo vya mama na watoto. Mwisho nilimkaribisha kutembelea Tanzania na kwa furaha ameahidi kutafuta muda katika ratiba yake yenye shughuli nyingi ili ajione uzuri na maendeleo ya nchi yetu niliyomweleza. Karibu sana Tanzania, Mheshimiwa Robert Aderholt." Na huo ndio mwisho wa nukuu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.